Macho. Na kwa nini utaona vitu haviendelee unafunga mikono? Ni kusema ndani yako mna kitu hakijasimama bado. Na hapo ndo nataka kuleta taifa la Bwana. Mungu akikufungua macho, kitu cha kwanza utashurulika, kitu cha pili utastarehe katika Bwana. Haleluya! Alikuwa ni mtumishi wa Elisha, katoka kaona majeshi, karudi ndani akamwambia Bwana, tunaangamia. Bwana akasema bado hatujaangamia. Elisha akamwambia walio pamoja nasi ni wengi. Kasema hapana, kuna majeshi. Kasema Mungu mfungue macho. Alipotoka macho yake ya roho ilipofunguka, akaona magari, majeshi ya mbingu namna inavyowazunguka. Akarudi akapata starehe. Starehe. Sikiza nikwambie, hutapata starehe, furaha, utulivu, assurance, joie ndani ya Bwana isipokuwa macho yako imefunguka na umepambana na kitu fulani. Hii ndogo tu ni kuchukua kipande ambao tunaweka hapa na kujifunza namna gani watu wanaweza kutembea vizuri. Hii ndio roho nataka wa mama wa baba, kanisa la Bwana tusimame nalo. Maria alikuwa mwalika katika hii karamu, lakini walipokaa walikuwa wengi ndani ya karamu hii, na kulikuwepo hata makuhani walikuwa pale, na juu ya pale kulikuwa hata mitume waliotembea pamoja na Yesu. Lakini huyu ndiye aliona, na aliyeona ndiye anafunguka macho. Unajua kile kitu kuima kuomba, kitu ambacho inakuima kuomba, kitu ambacho inakuziwiza usiombe, kitu ambacho inakuziwiza ukae kwa magoti saa moja, saa tatu, kwa sababu bado haujaona taabu ambayo uko ndani. Kwako ngali unaona vitu vyote kawaida. Tungali tunakula. Unangoja mpaka siku unalala njala, nyumba inalungula, mambo yanaharibika, ndio ujifunze kuomba. Usingoje hiyo siku. Maria kafungua macho, kaangalia, kuna kitu akiendeke. Mara moja alipoona kama kuna kitu akiendeke, kakimbia wapi? Kwa Yesu. Kaenda kwa Yesu mara moja. Alienda kwa Yesu kwa nini? Kwa nini alienda kwa Yesu? Fete. Si ndio hapa sasa niko naenda kuonesha kuomba vitu ambavyo si kawaida ya maisha yako. Fete si yao. Divai inaisha. Anamwendea Yesu afanye nini? Anunue divai. Tuanzie pale. Alimwendea Yesu afanye anunue divai. Ye Maria alijua kama pesa Yesu ana pesa kununua divai. Bo, sasa watatoa pesa wapi kununua divai? Alifikiri ile yote. Kuna vitu ambavyo vinatuziwiza kumsogelea Mungu ni wakati tunaingia na akili zetu. Sasa hapa naendea Yesu. Unajua kumwendea Mungu wakati mwingine tunaenda kama vichaa, yaani wenda wazimu. Tunaenda pasipo kufikiri. Tunaenda tunajimwanga. Maria kaenda kwa Yesu, akajua kama Yesu ana uwezo wa kufanya kitu. Ana uwezo wa kufanya kitu. Nimepotea ushuhuda siku nyingine, niko katika maombi, naambia Mungu nipe nyumba, Mungu nipe nyumba. Ndugu anasema hapana, pastor unaomba vibaya, omba Mungu akupe parcel. Mimi nashtuka. Anipe parcel. Pastor unalomba mubaya, sema Mungu nipe parcel. Hapana kusema Mungu nipe nyumba. Nikafunguka macho, nikasema lakini si Mungu anaishi nyumba inakuwa mu parcel. Sasa unaninyamazisha kwa nini? Mungu anaishi nyumba inakuwa kama parcel. Mimi acha niombe. Bwana Yesu asifiwe. Alimwendea Yesu kwa sababu aliamini kama Yesu ana kitu anaweza kufanya. Hapa hakuna hesabu ya pesa, hakuna hesabu eti kuna store ya divai sehemu fulani. Yesu hakukuwa na brasserie ya divai. Yesu hakukuwa mchuruzi wa divai. Yesu hakukuwa na pesa eti anaweka kwake, anaweza kwenda kusema mara moja kule, mwende mununue. Lakini Maria alimjua Yesu kama Yesu anaweza fanya kitu. Haleluya.
Inayokuziwiza mpaka sasa ni kwa sababu hesabu ulio nayo unataka kumbebesha Yesu. Hii ndio naweza ambia Mungu. Hii nayo. Wakati mmoja nimepokea kijana mmoja nyumbani. Siku alisikiliza nahubiri kwa radio, akakuja anahitaji msaada wa maombi. Mza wewe nani? Mimi fulani. Nafanya kazi gani? Jamani, na kabutiki. Alikuwa tuna kabutiki kadogo, naushisha sukari, sabuni, shindano, uzi. Kitu cha bei kali ndani ya butiki yake kilikuwa $100. Kitu cha bei kali. Nikamwambia, biashara yako inaenda namna gani? Yaani mubutiki yake alikuwa anatia mfanyakazi, ule mfanyakazi akiiba tu $20 anaomba. $20, kumbuka faida ya limeti kuna kwa faida ya ngapi? Kufaida ya sabuni kuko faida ya ngapi? Sasa mwizi akiiba tu ndani $20 alikuwa anasikia anabomoka kabisa mpaka anakosa tumaini ya kesho. Akakuja, mchungaji, nitaka uniombee. Haya sawa. Unaishi wapi? Akanifasia nafasi anaishi. Nikamwambia sawa. Kwa mwisho nikamuuliza, tumwambie Mungu nini? Ni swali. Tumwambie Mungu nini? Unajua kuna watu wanasema mbele ya Mungu na kujua wamwambie Mungu nini. Kwa sababu akianza kusema mwambie Mungu kitu, yeye ataanza hesabu zake ndio. Mwambie Mungu hivi, mwambie rafiki, niambie tumwambie Mungu nini? Akaniambia omba tu Mungu, omba tu Mungu anisaidie. Sasa inataka useme wazi na useme kikamilifu toka moyo wako, tumwambie Mungu nini? Akageuza ulimi moja mbili. Nikamwambia lakini wewe si mfanya biashara? Acha tumwambie Mungu akupatie pesa. Hapana pastor. Mungu hapamlombaki pesa. Nikasema sasa, hapamlombaki Mungu pesa maana yake nini? Mchungaji wetu alitufundisha pesa ni shetani. Pesa ni shetani. Na anayependa pesa, upendo wa Mungu uko ndani yake. Hivi mimi usiniliombee pesa kabisa. Kaambia kweli, mfuko wako mna pesa mle? Sasa pesa iko. Mbona unatembea na shetani mfuko? Sasa tukaenda polepole kwa maandiko. Uwe unaposimama mbele za Mungu, amini anaweza kufanya kitu. Sio wewe kuanza kujiuliza atakifanyaje. Hii sio kazi yako. Kuna wengi wakati anamsogelea Mungu kwa maombi na anaanza fikiria Mungu atafanya hivi, Mungu atafanya hivi, atapindua hivi, atagusa pale, ile itabomoka, ndio hii itatokea hapa. Hii mara mingi ndio tunaingia nao machoni pa Mungu. Na hapo sasa unapoomba Mungu na hesabu zako ndani ya kichwa vinapokwama, basi sasa Mungu mwenyewe anatuambia anajibu maombi, lakini mbona hatumuone? Mbona kuna kitu akitembee? Mbona, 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 mbona? Kuna njia za Mungu ambazo ni tofauti na njia za wanadamu. Kuna njia za Mungu ambazo ni tofauti na akili yetu. Biblia inasema Maria akamsogelea Yesu kwa sababu kitu cha kwanza alijua ya kuwa Yesu anaweza kufanya kitu. Kuna wengi wanamwamini, wanasogelea Mungu, lakini wanajua kwamba Mungu hawezi kutenda. Wanaomba kawaida, wanasimama mbele ya Mungu kawaida, wanamsogelea Mungu kawaida. Ni saa maombi na anaomba, ni saa maombi na anaomba, lakini hazingatii moyoni mwake nini anasimama nao machoni pa Mungu, nini anaozingatia ndani ya moyo wake anapomsogelea Mungu. Na hii msingi ni kwanza, kwa sababu macho yako haijafunguka kujua shida ni nini. Pale ndio mwanzo ya kila kitu. Maria akajua Yesu anaweza kufanya kitu. Na kwa muda mwingine ama alitaka Yesu aonekane, ajijulishe ndani mbele ya watu. Nataka Yesu watu wajue kama uko mtoto wa Mungu, wajue kama una uwezo, watu wajue kama wewe unatenda.
Ingine iliweza kuwa ilikuwa ndani ya moyo wake, watu waone ya kuwa yeye yuko pale. Lakini acha niseme hivi kabla niendelee chini kidogo. Mwezi jana kwa university yetu tuna ibada mbili kwa juma, mbili kwa juma. Na sasa mwezi wetu uliopita mimi ndio nilikuwa mwalimu. Sasa ndani ya maswali ya wanafunzi, mmoja akasema, mchungaji, tafadhali, jina ya Mungu ni nani? Akaniuliza, jina ya Mungu ni nani? Akasema, hujui jina ya Mungu? Akasema, mimi sijui jina ya Mungu. Akasema sawa. Usipojua nani unayemsogelea, maombi pia yatakuwa na uzito wake. Lakini ukijua unamsogelea nani, hiyo pia kitu cha maana sana. Nilikuambia siku zilizopita, Mungu hujifunua kwa mtu siku kwa siku unapomsogelea, siku kwa siku unayetembea pamoja naye. Mungu, tukiingia kwa usomi katika Israeli anaitwa Yawe. Na hii jina ya Yawe ndani ya Israeli, hakuna Mwisraeli anataja jina la Mungu. Wakati mwingine na kuna wale wanachunga asili, wakituona sisi tunalalamika Yawe, Yawe, wanatuangaliaga. Lakini hawa watu, kwa nini mnataja jina la Mungu tu juu juu hivi? Katika Israeli jina la Mungu alikutajwa ovyo, liliheshimiwa. Tukitoka ndani ya Waibrania tukienda Kifaransa, jina la Mungu linaitwa Jehova. Jehova, kama kwa ile E ya kwanza unatia accent. Kama hautia accent, Jehova inakuwa Anglais. Hii ndio jina ya Mungu tukiingia katika tafsiri yenyewe. Lakini namna Mungu aliyejifunua yeye mwenyewe kwa nani? Kwa huyu mpendwa anayeitwa Musa. Nitakapoenda na wale watakaponiuliza mimi ni nani, nitajibu nini? Akasema wewe kawaambie yule aliye ananituma kwenu. Hii ndio jina Mungu alijifunua naye kwa. Ni kusema sasa huyu Mungu tunayemsogelea ni yule aliye na aliye ana uwezo, ana nguvu fulani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ana uwezo na ana nguvu fulani ya kubadilisha, ya kuumba, ya kuleta, ya kufanya kisiokuwa kiwe na kilichoshindikana kisimame imara. Jina la Bwana libarikiwe. Maria kamsogelea Yesu, kamwambia hao watu wanakosa divai. Divai kwa lugha ingine hii inaenda kuonesha tu kabisa ya kuwa hawa watu wamepungukiwa furaha, kwa sababu divai ndio chanzo ya furaha ndani ya karamu. Na kama umetindikiwa divai, ni kusema hamna furaha hapa. Ni kama alikuwa anamwambia Yesu, hapa hamna wokovu. Hapa kuna kitu kinapungukia, watu hawa hawana wokovu. Hivi nikakuhuru kwa kukwambia, yawezekana pia nyumbani mwako hamna divai. Sijui umeona kwako kuna divai hamna divai. Watoto wako wana divai ama hawana divai? Sikusema uende ukawapatie watu wakunywe divai, lakini divai ni uwepo wa furaha ya Mungu katikati ya watu. Walipomwalika Yesu ndani ya karamu hiyo, walitaka furaha ya Mungu iwe ndani ya karamu, lakini ikafika muda fulani ikatindikiwa, furaha ikakosa. Wakamwendea Yesu. Yeye aliye msingi ya furaha yote ambayo inaweza kukua. Kamilisho ya furaha inasimama pamoja na Yesu Kristo. Nini ambayo ilitokea sasa? Kwa sababu ndio kitu nilitaka tufikie. Biblia inasema Yesu akamwambia Maria, kuna nini kati yangu mimi na wewe? Muda wangu bado haujafika. Muda wangu bado haujafika. Maria akatoka mbele ya Yesu. Sijui alitoka amechoka. Sawa, kuna vitu vingine tunaomba, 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 Mungu ananyamaza kimya, muda wangu bado. Nakaa kimya. Lakini Maria alipotoka, muda wangu bado, kwenye alienda, alienda kutangaza Yesu hana nguvu. Alienda kutangaza huyu Yesu hana cha kufanya. Mahali alienda, akaenda.
Sasa kuthibitisha imani ambayo alisimama nayo kwa yule aliyemjua Yesu. Mahali alienda, kaenda kuweka kwa matendo imani aliyokuwa nayo kwa Yesu. Na hii ndio mingi tumekosa. Wengi baada ya kumsogelea Mungu, kutafuta uso wa Bwana, na ikiwa bado mbingu zimenyamaza, si kusema kama hazina uwezo wa kutenda. Baada ya kuomba Mungu, kama hakuna jibu, wengine wanachoka, wengine wanaachilia, wengine, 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 wengine. Unajua siku kwa siku nakuja kwa hii kanisa nakutana na nyuso mpya, zingine za zamani, lakini wengi ndio wanatoroka. Kama kumwezi mwaka mmoja unaweza kushindwa kusimama ndani ya kanisa, sijue kesho nitakupata wapi. Miezi 6 unaweza kushindwa kusimama ndani ya kanisa, sijue tunaenda wapi. Biblia inasema Yesu akamwambia Maria, kuna nini kati yangu mimi na wewe? Ni kama alimchosha. Kamwambia Maria, muda wangu bado. Lakini Maria alipotoka mbele za Yesu, hapa ndio sasa ajabu. Kaenda kaona watumishi, akawaambia nini? Fanyeni lolote atakalofanya nini? Atakalofanya nini? Fanyeni lolote atakalowaambia. Yote ambayo atawaambia fanyeni. Unaomba, lakini kuna sauti ya Mungu pia inakuja kwako. Mara nyingi tunataka Mungu atusikie, sisi tusimsikie. Mara nyingi tunaenda kwa Mungu, tunapeleka maneno yetu, na sasa jibu ya Mungu kwetu wakati ingine haishuke kama moto, inakuja kama neno. Na hapa ndio tunashindwa sasa. Yesu anasema, mama, sina kitu pamoja na wewe. Mama katoka na yuko anacheka. Kwenye alifika akaambia hao watumishi, fanyeni lolote atakalowaambia. Fanyeni lolote atakalowaambia. Angalia mlango ya muujiza. Mlango ya muujiza ndio hii sasa. Unapotoka mbele za Yesu na unapoingia katika sehemu nyingine, huku ni mahali pa kwenda kutangaza sasa makubwa. Kwenda sasa kutangaza, kutangaza pasipo kuvunjika moyo, pasipo kulegea, pasipo kutishwa, pasipo kukatishwa tamaa, hata kama ilikuwa mazito. Jibu ya Yesu kwa Maria, lakini Maria akatoka na kwenda kuambia atakalowaambia nyinyi. Hakujua kama nini atakaowaambia. Hakujua. Hakujua nini atakaowaambia. Angewaambia mpande kumiti angelipanda. Angewaambia mtembee kwa magoti angelitembea. Angewaambia mfanye, yani yote ambayo atawaambia fanyeni, fanyeni. Hapa ndipo sasa tunaenda kukwama sana katika maisha yetu ya maombi, kwa sababu tunapoomba Mungu, tunapomsogelea Mungu, muda mwingine tunashindwa kwenda kufanya atakalotuambia. Na atakalokuambia wakati mwingine litokea hapo hapo kwenye ulikuwa unafikiria, litatokea nafasi nyingine. Unaposikia sauti ya Mungu, sijui wewe unasimamaje. Fanyeni atakalowaambia, fanyeni atakalowaambia. Ni nini atakalotuambia hatujue. Hapa sasa ndio ninaita la prière des impossibles, mahali ambapo hatujui itatokea kulia ama kushoto, hatujui itatokea juu ama chini, lakini walisema tufanye atakalotuambia. Heri mtu yule ambaye katika kumngojea Bwana anatimiza maagizo ya Bwana. Katika kumngojea Bwana anatimiza mapenzi ya Mungu. Katika kumngojea Bwana anakesha kutimiza yale ambayo Bwana anataka yapate kuyafanya. Wengi, wengi, wengi tunapomwendea Bwana na kungojea jibu za Mungu, tunashindwa kusimama katika lilolisema Bwana. Na hapo tunakwama katika mambo mengi. Watu hawa walimjua pia, walimwamini Maria. Walimwamini Maria. Yesu akawaambia, mjaze hiyo mabalasi maji.
Alisema yenye Yesu atasema tuifanye. Acha kunaangalia watumishi ya Mungu kumacho. Wakati mwingine tunakuambia yenye Yesu alisema ufanye, na usipoifanya basi mimi nakaa kimya. Acha kunaangalia watumishi ya Mungu kwa kuwachagua chagua ndani. Acha kunaangalia watumishi wa Mungu na hesabu zako. Hawa ni watumishi, lakini walipokea habari ya mwanamke atakayewaambia fanyeni, naye akaenda kakaa. Na Yesu alipokuta akawaambia mjaze maji. Mwanamke alisema atakayoyasema huyu Bwana tuyatimize. Ngapi umetimiza ambao Bwana amesema kupitia kinywa cha watumishi? Hapa ndio bwana shida. Ule nani anasema kasemaka tu hivi. Ule njo hali yake tu ile anasema kasemaka na chaonaka kinya. Ulishakatimiza ngapi? Ngapi umeshatimiza? Kwa sababu kuna muujiza ambao unangojea. Kuna muujiza ambao unaenda kutokea. Lakini kwako inahitaji wewe usimame katika yale aliyoyasema Bwana. Yale aliyoyasema Bwana. Inaenda kutana na vijana hawa. Oh Jesus. Vijana hawa watatu wanatupwa katika tanuru la moto, wanawekwa mbele za mfalme Nebukadneza. Anawaambia muabudu mtakaposikia muziki unalia. Wakamwambia, sikia mfalme, hatuna takula kukujibu, lakini tunajua neno moja, Mungu wetu atatuokoa na mkono wako. Walikuwa wanajua imeandikwa, hata katika tanuru la moto yeye ana uwezo wa kutuokoa na kutuponya na ubaya wote. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuendelee katika kusema hivi. Kutimiza neno la Mungu katika uzima wetu ni mlango wa muujiza ambao tunautarajia toka Mungu. Kutimiza neno la Mungu katika maisha yetu ni mlango wa muujiza ambao utafuatana pamoja nasi ama ambao utatimika katika uzima wetu. Kuna wengi baada ya kusimama machoni pa Bwana na kutarajia yale ambayo yatakayotokea, walishindwa kuamini ya kuwa Mungu ana uwezo. Acha nisome masemi ya mtoto mmoja nampenda ndani ya Biblia katika kitabu cha Mwanzo. Twende kitabu cha Mwanzo tafadhali. Kitabu cha Mwanzo sura yake 22. Kuna masemi ambayo ninaitaka sana hapa. Mpendo huyo anaitwa Isaka alikuwa anatembea na baba yake. Mwanzo 22, 22. Nilitaka tukamate mstari wa saa wa 6, 6, 7, tuteremke kidogo hapo. Imeandikwa Abrahamu, oh sorry. Twende kwa Kiswahili itakuwa nzuri nafikiri. Imeandikwa Mwanzo 22 mstari wa 6. Mwanzo 12 mstari wa 6 tunasoma, imeandikwa: basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, huyo ni Isaka, tazama moto, tazama moto upo na kuni zipo, lakini huyo yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Bwana atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Amina.
Tarajia Mungu, tunapotarajia Mungu tunaenda na kawaida na asili ya wanadamu. Tunapoenda kwa Mungu tunaenda na ukawaida yetu, na Mungu kumbe anatungoja tusimame tofauti. Kuni ilitayarishwa, moto ilitayarishwa na kisu ilitayarishwa, vilikuwa vimewekwa tayari. Kwa sababu ya nini? Ya kwenda kutoa sadaka. Na walijua kama kwa kwenda kutoa sadaka, kondoo inakuwa, moto inakuwa, kisu inakuwa na kuni inakuwa. Sasa twende tutoe sadaka. Lakini hapa ikaenda kuonekana utofauti, utofauti. Ikafika sehemu katika safari, Abrahamu akaacha watumishi, akawaambia naenda na mwana, tunaenda kumtolea Bwana sadaka na tutarudi. Sitaingilia kwanza usemi wa unabii huu. Hakusema tunaenda kutoa sadaka na baada nitarudi. Na baada tutarudi. Hii hapa sitaingilia sana. Walipoendelea wao wawili, Biblia inasema ndipo sasa Isaka akaangalia kwa macho ya kianadamu. Alikuwa anajua habari za kutoa sadaka. Haikukuwa mara ya kwanza baba yake anamchukua uende watoe sadaka kuteketeza. Wacha niingilie tena kidogo tu kuhusu familia. Nilikwambia familia ndiyo mlango mkubwa Mungu ameandaa mwanadamu apate kutayarishwa kwa kumjua yeye. Kuna shairi yangu nitarudi, chunga pale kwa kitabu cha Mwanzo, bado nakuwa na dakika ziko hapo. Twende kitabu cha Zakaria tafadhali. Zakaria sura yake ya 14 mstari wa 17. Zakaria 14 mstari wa 17. Zakaria 14 mstari wa 17. Imeandikwa tena, itakuwa ya kwamba mtu awaye yoyote wa jamaa zilizomo duniani asiyekwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Tena itakuwa ya kwamba mtu yeyote awaye yoyote wa jamaa zilizomo duniani asiyekwenda Yerusalemu kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitanyesha kwao. Siku nilikuwa nakumbuka masemi ya mtu mmoja, yaliandika akasema, mbingu haitakuwa butamu kama mamangu hatakuwa pale. Mbinguni hakuna raha kama mamangu hayuko. Kuna watu wengi sana wanapigana kwenda mbinguni wenyewe, na japo Mungu hajatugoja mbinguni sisi wenyewe. Biblia inasema ikiwa kuna watu wa dunia hii ambao wanafanya jamaa, ikiwa kuna watu wako duniani na wanaitwa familia, ikiwa kuna watu wanaishi chini ya jua na wanaweza kuitwa familia, jamaa, na hawa watu wasipopanda Yerusalemu kwenda kumwabudu Mungu Bwana wa majeshi, mwisho inakamilisha mvua haitanyesha kwao. Alama ya mvua kibibilia, baraka. Jamaa ambayo haina muda ya kupanda Yerusalemu, maana yake kumuomba Mungu, kumwabudu Mungu. Jamaa ambayo haina muda ya kutafuta Bwana, mvua hainyeshe kwao. Kuna jamaa ambazo zina urahisi wa kufanya mikutano ya kifamilia, tena wanakutana daima, wanatoa mchango, wanakutana na wanazungumza maneno yao ya jamaa.
Lakini ni chache jamaa zao wanakutanana na kufanya ibada kwa Mungu. Watu wana bidii ya kukutanana kwa vikao vya jamaa, lakini ni wachache walio na bidii ya kusema tunaweza kukutana kwa kikao kifamilia kwa sababu ya Mungu. Ni wachache. Ili ninaweza kuisema kwanza kijamaa tu, lakini basi wacha nirudi ndani ya jamaa sasa ya baba, mama na watoto. Ndio tafsiri ya jamaa, baba, mama na watoto. Nirudi pale. Neno la Mungu linasema ikiwa kuna baba, mama na watoto ambao hawana muda ya kupanda Yerusalemu. Kupanda Yerusalemu ni mahali ya kwenda kumwabudu Mungu, mahali ya kwenda kumtolea Mungu sadaka, mahali ya kwenda kuleta upya, mnaita kurenouveler vœux zetu kwa Mungu. Le 1er janvier tunasimama kanisani. Kawaida tunasimama baba, mama na familia yote, tunatoa naziri yetu machoni pa Bwana kwa mwaka hii. Bwana, ukitufikisha mwisho wa mwaka kwa amani na salama, ukibariki shamba na kupanua ufugo wetu, tutakufanyia hiki. Familia ambayo haina muda ya kupiga magoti pamoja ni familia ambayo shida inawapigisha magoti. Familia ambayo haina muda wa kukaa kumlilia Bwana ni familia ambayo dunia inaikalisha na kulia. Familia ambayo hawana muda kumwabudu Mungu, mvua haitanyesha kwao. Isaka toka nyumba ya baba yake Abraham alijua tayari kama sadaka ya kuteketezwa inaenda 1, 2, 3. Alikuwa anajua, haikuwa kigeni kwake. Alijua tukienda siku ya tukutoa sadaka ya kuteketeza, kondoo haikosi, kuni inakuwaka, tunaonaka na kisu, na pia moto inakuwaka, ya kwa sababu ya kwenda kukamilisha sadaka. Isaka alijifunza hii toka familia, toka nyumba yao, kwa miaka aliyokaa ndani katika nini familia yao, kwa sababu kila wakati familia tunapopanda, oh Jesus, kuna kuwa kitu tunaita tunarudisha ama tunaingia ndani ya mapatano, ndani ya agano. Inataka wewe baba, mama, kohani wa familia yako kujua kuleta watoto wako ndani ya agano ya Mungu. Ni rahisi tunakamataka watoto wetu kuwaingiza ndani ya agano ya familia na wakoko, lakini kuwaingiza ndani ya agano na Mungu tunashindwa. Tunashindwa. Hata kanisa inasema tuombee watoto wachanga, ni wachache wachanga walio wadogo sana walioletwa kanisani kuombewa. Na ni wadogo walioletwa na wazazi wao wakaonesha njia ya hekalu. Wadogo ambao waliingizwa katika agano, katika agano. Sasa unajua tuko katika mafundisho, unajua tunataka kuomba. Biblia inasema nini hapa? Kitabu hicho tu, kitabu cha Mwanzo. Kuna shairi moja nilitaka tusome hapa kusudi tuelewe nafasi ya jamaa kabisa. Itakuwa kitabu cha Mwanzo hicho tu, mahali ambapo niko hapo. Mwanzo sura yake ya itakuwa 17 nafikiri hapo. 17, tuangalie kidogo pale. 17 mstari wa 7. 17 mstari wa 7. Ndio hapo tu. Mstari wa 7. Mwanzo 17 mstari wa 7. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wangu na uzao wako baada yako na vizazi vyao kwa agano ya milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako Na kwa uzao wako baada yako. Mstari wa 9 inasema hivi. Mungu akamwambia Abrahamu, mstari wa 9. Mungu akamwambia Abrahamu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Umaskini yetu pia sisi wa Afrika ndio hii sasa. Mwafrika tunajua neno moja, tukule kesho tutakufa. Hii ndio tunajua, tukule kesho tutakufa. Acha tufurahi Bwana, kesho tutatoka. Tukaenda pata na wazazi wengine pia wakakuwa wakaidi sana, akijua anaanza kuzeeka na mwisho wake anaanza kukaribia, sasa acha nikule mali yangu. Sasa unakuta mzazi anaanza kula mali yake, kula mali yake. Acha nikule mali yangu badi ndakufa, acha nikule mali yangu. Umaskini mmoja ya Kiafrika tulio nayo, tunatumikia sasa, hatujui kesho. Tunatumikia sasa, hatujui kesho. Umaskini wa Afrika, hatutumikie vizazi vitakavyokuja, tunajitumikia sisi. Na moja ya shida hata za nchi za Afrika, hata kisiasa, huyu akiingia kwa cheo ni wakati wake, anatumika. Mwingine akiingia, ya kwanza ni kuvunja vyote vyenye alikuta, anageuza na pindua kila kitu, naye aanze upya. Kwa sababu ndani ya asili ya kitoto wa Afrika hatujajua kama mtu amewekwa kwa sababu ya vizazi. Vizazi. Mungu anamwambia Abraham, mstari wa 7 mahali ambapo tunasema agano langu nitalifanya imara kati yangu mimi na wewe. Mungu anaongeza na uzao wako baada yako, wakati hautakuwa mimi Mungu nitasimama Mungu wa uzao wako. Ni nani yule mama mzazi, baba anayekaa na kusema ninaambatana na Mungu kwa sababu ninataka baada yangu Mungu asimame na kizazi changu? Hamna. Wachache ambao utaweza kumkuta anapiga magoti na iko nalia Mungu kwa kuingiza watoto wake ndani ya agano aliyo pamoja na Mungu. Kuingiza watoto wako ndani ya agano pamoja na Mungu. Lakini mtu anafikiria yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe hafikirie vizazi vitakao kuwa nyuma yake. Na ndipo unakuta vizazi na vizazi vinakombolana, lakini katika mabaya na kuangamia. Siku nyingine nilikaa na watumishi wa Bwana nikawaambia, hakuna utumishi maskini kama utumishi ambao hauandae atakayesimama nyuma yako. Na hakuna baba ambaye anakwenda na historia mbaya kama mzazi ambaye hakutayarisha watoto watakaosimama nyuma yake. Biblia inasema agano. Ikiwa wewe una agano na Mungu katika damu ya Yesu Kristo, tafuta kuingiza watoto wako ndani ya kamba hii ya damu ya Yesu. Tunaita sasa agano. Tuna agano pamoja na Mungu. Leo ni katika damu ya mwana kondoo. Mzazi ngapi anakamataka watoto wake na kuwaingiza ndani ya hii agano? Na hii ndio itaponyesha vizazi nyuma yetu. Vizazi vyetu tusipoviingiza ndani ya agano tulio nao pamoja na Mungu, ndiposa nakutana tukienda nyuma inakuwa ni mabadiliko ya ajabu. Huwezi wezekana ukuwe mtumishi kamilifu unayesimama halafu nyuma yako ikose mbegu. Na hii ni kitu ambacho tunalia, tunalia na tunalia na tuendelee kulia machoni pa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Abraham, agano niliyo pamoja nawe mimi Mungu nitailinda, na baada yako mimi Mungu nitasimama na kizazi chako. Wapendwa, hakuna ile tunaita ukamilisho ya furaha ya mtu, tunasema la joie parfaite ndani ya Mungu, kama ukijua hata nikifunga macho Mungu atasimama na kizazi changu.
Nani mzazi yule ambaye atakaa atulie, afurahi, abubujike katika Bwana, wakati ambapo anajua kama nitakapoondoka duniani Mungu atasimama na kizazi changu, kwa sababu nimewaingiza wote ndani ya agano ya damu ya mwana kondoo. Haleluya! Tuwaingize ndani ya damu ya mwana kondoo, tuwaingize ndani ya agano hii. Na hii itaanza ni wakati tunaweza kufundisha njia ya kupanda Yerusalemu. Tupande Yerusalemu kwa sababu ya kwenda kumwabudu Bwana wa majeshi, ili mvua inyeshe kwetu, mvua ya salama, mvua ya ukimya, mvua ya upendo, mvua ya akili, mvua ya mafanikio, mvua ya kwenda mbele. Tunashughulika sana na kesho ya watoto katika nyumba na mali, lakini tunawatoa ndani ya agano ya Mungu ambaye mara anaweza kuwa ndio chanzo ya baraka tulio nayo. Mungu amekubariki na vitu, na vile vitu unavipigania kwa njia yote, kwa sababu eti watoto wako watarithi. Lakini urithi ya vitu mbali na nje ya agano na Mungu ni shida tu. Tulipoanza mafundisho hii tulizungumza habari za ndugu yetu anaitwa nani? Huyo aliyeitwa Yabesi. Yabesi akasema, utakaponipanulia mipaka yako na mkono wako uwe juu yangu. Kuna baraka zingine kama hakuna mkono wa Mungu, ulinzi wa Mungu, faraja ya Mungu, baraka hizi pia ziende sehemu. Haina maana upangie watoto yako leo na kesho, ambayo itaonekana unajenga manyumba, unafanya maindustry, unapanga hiki na hiki na hiki, lakini hauandae ndani ya agano ulio nao pamoja na Mungu wako. Ndio muda mwingine sikubaliane na baba ambaye yuko kiroho sana na watoto ni wavuta bangi. Siku nyingine baba mmoja alikuja lia kwangu, na mimi tena nikasikia huzuni sana. Akaniambia, mchungaji, tangu kuzaliwa sijaonja pombe. Tangu kuzaliwa sijui sigara inakuwa namna gani kwa kinywa yangu. Lakini mwangu nimezaa watoto, vijana wangu, ninalala mchumba yangu na harufu ya bangi na nikuta mchumba yangu. Watoto yangu biko wanavuta bangi usiku munyumba yangu. Mzee wa kanisa, mama ni nani? Kiongozi wa mama kanisani. Heshima kabisa mama anayo ya ajabu. Mzee analia, anasema, mchungaji, nifasirie ni nini haiendeke? Mbona kwangu mimi nateseka, ninalia, nakuwa ndani ya chumba changu, lakini navuta bangi. Watoto wanavuta bangi usiku kucha ndani ya chumba. Unalamkaka usiku ndani ya nyumba inanuka bangi, watoto hawakuogope. Kama alikunywa pombe, alikunywa pombe. Kama mzee, twende polepole. Unaweza nipatia picha kidogo ya nyumbani yako tangu utoto? Watoto ulienda nao kanisani? Nawaambia kaende kanisani. Sawa, kuambia sio vibaya, lakini sasa twende, ulianza nao vipi? Sasa kwenda na mtoto kanisani haijatosha, lakini unawapangaje? Umeishafika muda ukawaingiza ndani ya agano kwa damu ya Yesu. Imefika muda ulikaa nao ukawatambika kwa madhabahu ya msalaba. Hiyo inaweza kuwa sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nilipopenya maongezi, sikiza maharibifu kwa ajili inatokea. Nikamwambia sasa nipe picha kidogo ya nyumbani. Sasa nyumbani tuko salama kila kitu. Nikamwambia na mama. Na mama tuko. Nikamwambia wewe na mama mnapiga sango? Unajua sango eh? Unajua kuna unyumba ambayo ni unyumba tu lakini ni kama militaire. Yaani tuko ndani lakini ni kama militaire. Yaani hakuna saa kupiga sango. Kama militaire wapiga sango. Yaani ni he. Kushoto kushoto he. Kulia kulia, mbele mbele, tatu nyuma he. Basi inatosha hivi. Kabisa niambie kwanza mnapiga sango nyumbani? Mzee akatia kichwa chini. Kwa ufupi akaniambia, mzee, naweza kuhesabu miaka 15 sijakula ugali ambao mke wangu amesonga. Maana yake nini?
Nikipata bahati ya kukula kwa ugali yenyewe mke wangu amesonga, ni siku yenyewe wageni walifika kunyumba, na zaidi wakiwa wageni wachungaji. Nifasirie vizuri, sijaelewa. Anasema mke wangu anashughulika na mambo yake na mimi niko pale tu. Nikikula ni wasika njoo alipiga, nikikula ni kijana fulani njoo alipiga. Sina haki kama mume nyumbani. Na hata wakipigia wale wageni, nikisema yeye ile siku wageni wanafika, njoo tengia kwa mafika, anasonga ugali mbio mbio, anatengeneza na vile vibakuli vyenyewe vitokake, ndio vinaenda tolewa, ndio vinaenda tolewa, vinapanguzwa ile siku, vinatengenezwa, ndio vinawekwa mezani. Sasa mzee anasema, angalau leo na mimi nikulie mwa hivi bakuli yangu. Saa kuingia kumeza, akisema nakaribia kumeza, mama anamwambia hapana, na wewe acha bageni bakule wao peke na wewe bwana, acha nikule na bageni. Hapana kwenda kula na acha baba, acha wachungaji wakule wenye. Acha ni mtu anasindikizaka bageni yeye. Anasema ndaingia kumeza, lakini bibi amevimbana. Eti mie namkosea adabu. Nikamwambia basi chanzo yote ndio hiyo. Nikamwambia yote ndio hiyo sasa. Sasa unafikiri mtoto wakati anaangalia mama kiongozi ndio huyu, unamnyanyasa baba nyumbani, kanisani kuna nini? Kama we mama kiongozi kanisani, nyumbani unamnyanyasa baba yangu, kanisani kuna nini? Mnipatie picha, kanisani kuna nini? Hamna kitu. Wacha nivute bangi, wacha ninywe pombe. Chanzo ingine ndio hapo. Tumeshindwa kupiga magoti na watoto wetu. Kifamilia tumeshindwa kushikana mkono, tupande Yerusalemu pamoja kumwabudu Mungu Bwana wa majeshi. Sikiza nikwambie, Maria alimwamini Yesu tangu siku yenyewe alianza panda naye Yerusalemu, wakatoa sadaka, akamkuta Yesu anakaa na walimu wa hekalu anaongea nao miaka 12. Aliamini Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai kwa matendo aliyoona ndani yake. Maria ndiye alikuwa mfuasi wa kwanza wa Yesu. Maria ndiye alikuwa mwamini wa kwanza wa Yesu. Mwamini wako wa kwanza ni mtoto wako. Na ukirate mtoto wako kuwa mwalimu wako, mwanafunzi wako, basi. Na hii nataka ianzie mwanzo. Shida sasa tumefikia katikati. Tumekutana na Bwana na sisi hapa katikati. Sasa naona sasa, nitamwanzaje? Kwa sababu mimi nimefika katikati naye amefika katikati. Ndio hapo sasa vita vinaanza. Ndio hapo sasa nikakwambia na Bwana hao amekufungua macho. Kwa sababu asipokuwa amekufungua macho hakuna ambacho utaombea. Inataka uelewe ya kuwa kumbe ilikuwa tayari ya zuhuri. Jioni ndio nimekutanana na Bwana. Na kuna kazi ambayo nilitaka niifanye toka utotoni. Ndiposa sikiza mama yangu, ndugu yangu, kama unaokoka kubuzee na ushazala watoto wanakomala, una kazi ambayo ungelifanya tangu utoto na uianzie hapo. Huwezi kuwa unaokoka kubuzee na watoto wako walikomala hovyo na baada hapo ikale juu hivi. Mbinguni haina raha kama utashika mtoto wako hivi mbinguni. Wala usingojee muujiza wa ajabu wakati ambapo utashindwa kushika uzao wako na unasimama nao machoni pa Bwana, kwa sababu inataka tuwaingize katika agano. Ukifanya agano na Mungu, leta watoto wako ndani ya agano hiyo, wasimame hapo, wasimame ndani, waingie ndani ya agano hii, washerekee, walindwe. Biblia inasema nitakuwa Mungu wao baada yako. Baada yako inataka Mungu asimame na wana wako. Hapana kulia machozi huko unaenda na unajua kama hapa watoto mimi nabaacha wanaenda kuangamia. Hakuna pumziko ya kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Maria alimwamini Yesu tangu alipokomaa pamoja naye. Tunaposoma historia, bado alipokuwa mtoto ndani ya familia aliyoifanya ilikuwa imeshangaza tu. Maria anaangalia mtoto wa ajabu huyu. Huyu ni mtoto wa ajabu. Alianza kumwamini. Maria hakuna siku alimnyima Yesu kupanda naye wapi? Sinagogi. Kwenda Yerusalemu walikuwa pamoja naye. Hakuna siku Baba Abraham alimuima Isaka kufika hekaluni kwenda kutolea Bwana sadaka, kwenda kutoa sadaka, kutekeza, kuabudu pamoja. Hakuna siku alimnyima Isaka kuwa karibu naye alipoenda kumtolea Bwana sadaka. Na hii nataka toka utoto. Na kama ni kwa uzee una kazi. Na hapo nilikokuambia jana, acha uzembe. Unaweza kuwa umemwamini Yesu Kristo kwa uzee wako, na baada ya uzee sasa unatia uzembe. Wacha uzembe. Huyu aliitwa Musa. Musa miaka 40 ndani ya nyumba ya nani? Ya Farao, anapata elimu ya kimungu toka nyumba ya Farao. Mungu akamtosha ndani ya Farao akampeleka jangwa miaka 40 nyuma ya kondoo. Alipoletwa sasa kuongoza taifa, sikiza nikwambie, hawa watu hawakumwachia muda. Ilitaka Musa atumike kuhakikisha kama yote iliyopotea kwa hiyo wakati yote inakuwa récupéré. Tuna vita na tuna kazi. Rafiki yangu, maombi hii ndio inaweza kubadilisha. Maombi ndio inaleta muda uliopita inakuja karibu. Maombi ndio inaweza kufanya vilivyoangamia kule vipate kuokolewa tena. Maombi ndio inaweza kuleta mikononi mwako vilivyokuwa havipo. Maombi ndio inapata kufufua vilivyokuwa vimekufa. Maombi ndio inaweza kuleta kwa kasi vilivyokuwa mbali uweze kuvishika tena. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi. Pasipo maombi ni kugumu. Na maombi hii usifikiri itakuwaje, itaendaje. We sema na Bwana, sema na Bwana. Wametindikiwa divai. Sema na Mungu nini imekosa ndani ya nyumba yako. Sema na Mungu nini umeona haiendelee ndani ya kanisa. Sema na Mungu nini unaona haiendelee. Usiulize Mungu atailetaje. Hiyo sio shida yako. Hiyo sio shida yako. Kujua kama itatokeaje, itaende. We sema na Bwana. Hii ndio kitu ambacho Mungu anangojea kwako. Ukisema yeye atatenda. Ukinyamaza hatafanya lolote, atakuangalia. Isaka kamuuliza, baba, naona moto, ninaona kuni, naona kisu, lakini yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi? Rafiki, sikia nikwambie, kuna wakati unavunjika moyo bure. Itakuwa namna gani? Itakuwa namna gani? Lakini hesabu kwanza, una mwanzo. Hesabu una mwanzo. Hesabu una mwanzo. Usiwe tu naangalia mara moja, kondoo haiko, kondoo haiko. Lakini mbele ya kutaja kondoo alikuwa amehesabu. Na wewe anza kuhesabu. Una nini? Una nini? Hesabu una nini? Usianze kuangalia tu kenye kiko, lakini anza hesabu vyenye ulivyo navyo. Na vile ulivyo navyo, mahali ambapo unakutana hakuna, amini Mungu ambaye atajishughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Maria akawaambia, fanyeni atakayowaambia. Nao wakaangalia. Biblia inasema mara moja pale, na kulikuwepo mabalasi. Ndio yenyewe ilikuwa. Ndio yenyewe ilikuwa. Na ilikuwepo mabalasi 6 yenye ilikuwa inawekwa hapo kwa ajili ya maji ya wanani, ya desturi ya Wayahudi. Ilikuwepo mabalasi. Kuna kitu ambacho kiko kwako tayari, lakini Mungu akikufungua macho ukione, kwa sababu utakapokiona na hapo ndio mlango wa muujiza wako. Lakini kama kuna kitu ambacho hujaona, na usingojee lolote. Usingojee lolote. Ile ambayo Mungu atakufungua macho, hii ndio mlango ya baraka yako. Na wengi ndio wanafungwa macho hapo, hawana divai. Mama, sina kitu na wewe. Atakalowaambia mufanye. Macho yao ambao waliambia watafanya atakalowaambia wao, macho yao ikaangalia mabalasi, kwa sababu divai haingeliingia ndani ya masashile wakati hawakuwa na machupa. Waliweza kuwa walikuwa na mitungi, lakini haingelienea kuleta furaha katika hiyo sherehe. Wao wakaangalia mara moja mabalasi. Haleluya. Bwana anakuonesha nini? Angalia maisha yako, Bwana anakuonesha nini? Kuna kitu ambacho Bwana ameweka kwako, lakini bado tangu Mungu ameanza kuzungumza na wewe kuna kitu haujaona.
Na maombi yangu asubuhi ya leo, nataka tusimame na wewe angalau basi, kama malaika anaweza kushuka, fungue macho yako na kuoneshe, na kuoneshe. Kesho ndio nitazungumzia huyu mwanamke huyu Hagari. Hagari, Hagari, Biblia inasema anafukuzwa toka nyumba ya Sara, kapewa mtoto na kafukuzwa jangwani. Kufika jangwani, Biblia inasema kiu ikamshika na hata mtoto alikuwa tayari kufa. Biblia inasema akakata mtoto akaenda akamtupa mbali. Sitaki kuona namna gani mtoto wangu atakufa. Naye akaenda akaikaa kando, naye akaanza lia, kaanza mlilia Mungu, kaanza mlilia Mungu. Biblia inasema Mungu kamfungua macho naye akaona kisima ya maji ambayo inaobubujika. Rafiki yangu, maombi pasipo ufunuo, na kwambia utakaa, utalia, utasononeka na watu wako wataangamia. Inataka Mungu akufungue macho. Hii ndio maombi yangu, na ningelitaka na wewe asubuhi ya leo, simama tafadhali, simama, simama. Nataka uweze kumwambia Baba, nifungue macho. Mabalasi iko wapi? Chemchemi iko wapi? Mwana kondoo iko wapi ambaye atafanya furaha yangu kwa kamilifu ndani yako? Nataka uweze kumwambia Baba, nioneshe, nioneshe. Qu'est-ce qui rendra ma joie parfaite en toi? Qu'est-ce qui rendra ma joie parfaite en toi? Qu'est-ce qui rendra mon salut parfait en toi? Qu'est-ce qui rendra ma délivrance parfaite en toi? Nini itakamilisha ufungulivu wangu? Nini itakamilisha baraka yangu? Nini itakamilisha ndoa yangu? Nini itakamilisha utumishi wangu? Anza kuzungumza na Bwana. Sasa mwambie Baba, nisaidie.